أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa bado tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab na tukiwa ndani ya mwezi 21, wiki ya mwisho hii ya mwezi huu mtakatifu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambao anasema ala inna rajaba shahri wa sha'bana, ala inna rajaba shahrullah wa sha'bana shahri wa ramadhana shahru ummati man sama yawman min rajabin wajabat lahu aljanna. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe iwe tumebahatika kufunga katika mwezi huu walau masiku kadhaa, na kama mtu hajafunga basi siku hizi zilizobakia zisije zikaisha bila ya kupata sharafu na kutabaruk na mwezi huu wa Rajab ambao Mtume ameuita mwezi wa Mungu. Kwa hiyo katika moja ya sunna kubwa ni kufunga mwezi huu mtakatifu walau baadhi ya siku, kisha mwezi wa Shaaban ambao unatujilia mbele, halafu kumalizia na mwezi mtakatifu wa Ramadhan. Moja ya matukio muhimu ambayo yametokea katika mwezi huu mtakatifu wa Rajab, tukio lilotokea mwezi 27 wa Rajab, tukio zito, tukio muhimu, tukio kubwa la kihistoria katika Uislamu, lakini vile vile tukio la kumpa sharaf na utukufu na kuonesha ule ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukio hilo ni tukio la Isra na Mi'raj. Katika moja ya mambo muhimu, katika moja ya matukio muhimu ambayo yanauthibitisha ubora wa Mtume Muhammad kwa mitume wengine na utakatifu wake na utukufu wake, na kitu kikubwa alichopewa mtume pamoja na kupewa mambo mengi, miujiza mingi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Quran tukufu ni muujiza khalida ambao unabakia milele. Quran ilikuwa inatosha, ni muujiza mkubwa. Matukio ambayo yalitokea katika uhai wake, miujiza ambayo alitokea mikubwa aliyoifanya, kupasuka mwezi, Ni miujiza na miujiza mingi, lakini muujiza mkubwa ni tukio lililofanyika katika mwezi huu wa Rajab, mwezi 27, tukio kubwa la safari mbili, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Nitagusia tu kwa haraka haraka aya hii, lakini ninachotaka kukizungumza ni kumzungumza huyo aliopelekwa kwenye tukio hili ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika moja ya mambo muhimu aliyotunukiwa Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama inavyozungumza sura hii, Suratul Isra, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake, bi'abdihi, na mwenyewe Mwenyezi Mungu amemwita abdihi, mja, hajamwita binabiyihi, birasulihi wala bihabibihi, biabdihi, mtumwa wake. Ni cheo kikubwa ambacho anajinasibisha nacho Bwana Mtume. Anasema katika moja ya cheo anachokipenda ni kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mja, ni mtumishi wa mwanzo, abdu biabdihi, ambaye amemtuma mtumishi wake. Wapi? Lailan, wakati wa usiku, amemtoa muda wa usiku, min almasjidi alharam, kutokea msikiti wa Maka, ikaanza safari hii ya mwanzo, ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, msikiti wa Palestine. Akatolewa katika muda wa usiku. Safari hii ya mwanzo ndio inaitwa Isra. Isra ni hii kutoka Maka mpaka Palestine, Baitul Maqdis. Pale akafanyika mambo makubwa ambayo amefanyiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ali Muhammad.
Nalitaja moja tu la kufufuliwa mitume wote 124,000, mitume na manabii, mitume na manabii. Taban, kwa sababu kuna tofauti, kuna mitume na manabii. Kuna manabii ambao si mitume. Kuna tofauti tunaposema nabiyun na rasul. Sasa pale wamefufuliwa wote 124,000, hawa wanachanganyika wote. Kwa haraka haraka, kwa wanafunzi, mtume ni yule ambaye sheria yake ilikuwa ikitumika mpaka ikaja sheria nyingine ya mtume mwingine. Ni wale ambao walipewa vitabu na sheria, ambao sheria zao zilikuwa zinatumika kwa watu wote waliokuwepo kipindi kile mpaka inakuja sheria nyingine. Kwa hiyo sheria ya kwanza ilikuwa sheria ya Nuh, ikatumika mpaka ikaja sheria ya Ibrahim. Ibrahimu ikatumika mpaka ikaja ya Musa. Ya Musa ikatumika mpaka ikaja ya Isa. Ya Isa ikatumika mpaka ikaja ya Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo mitume kwa taarifu ya haraka haraka ni hii. Maulama wengine wanasema mtume ni yule ambaye alikuwa akipewa wahai, anapewa wahai akiwa amelala, na vile vile alikuwa akimuona malaika akimjia. Huyu ni mtume. Lakini nabii yeye alikuwa akipewa wahi kwa njia ya ndoto tu, alikuwa hamuoni malaika ambaye analeta wahi. Huyu ni nabii. Lakini kila mtume ni nabii, sio kila nabii ni mtume. Kwa hiyo wale wote wamefufuliwa, akawaswalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukio hili la Isra likakamilika kwa ratiba hii nzuri. Baada ya ratiba hiyo ikaanza tukio lingine la Mi'raj, ambayo ni kutoka pale kwenda safari ya mbali ya mbinguni, ambayo safari hii ukisoma katika Suratun Najm ndio inaelezewa kuanzia ya kwanza mpaka ya 15, tukio la Mi'raj. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hizi aya zote zinaendelea mpaka walaqad raahu min ayati al-kubra, huko mbinguni. Hili tukio lote linazungumziwa katika sura hii, Suratun Najm ndio inazungumzia tukio la Mi'raj. Kwa hiyo Isra imetajwa hapa katika surati Isra, Mi'raj imezungumzwa katika Suratun Najm. Mkifungua misahafu musome surati Najm aya za mwanzo mpaka 15, inazungumzia swala hili muhimu na tukio muhimu, tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio la kumpa utakatifu zaidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii ni nukta ya mwanzo ambayo nilitaka niigusie kwa haraka haraka, kwa sababu tukio lenyewe linakuja wiki inayofuata, litakuja kuzungumzwa hapa kwa urefu, tukio la Isra na Mi'raj ambao tunaloliita mab'ath nabi. Ni tukio muhimu na siku muhimu, siku ya mwezi 27 Rajab ambayo tunayo mwisho wa wiki hii ambayo tumeianza leo. Lakini Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nukta ambayo nimeombwa nizungumze kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumpa mtume wetu Muhammad sifa nyingi nzuri na miujiza mingi na mambo mengi ambayo amempatia, lakini nukta muhimu ambayo amepewa Mtume Muhammad pamoja na mitume wengine wote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowafanya mitume hawa kuwa ni maasum, ni kwamba hawafanyi makosa, kwamba hawakosei, hawamuasi Mungu katika jambo kubwa, katika jambo dogo. Hii ndio nukta ambayo nataka nisimame nayo, kwamba mitume wa Mungu wamelindwa na kufanya maasi. Mtume Muhammad akiwa ni kiongozi wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkinga na amemlinda na kumuasi Mungu, ili risala ile ya Mungu iwe salama, ili ule ujumbe ambao amewapatia kuufikisha uwe salama. Kwa ibara nyingine tunasema al-isma, ismatul anbiya, kulindwa na makosa mitume wa Mungu akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa haraka haraka, nini maana ya isma? Tukizungumza al-isma tunakusudia nini? Isma ni kulindwa au kuepushwa mtume na kufanya maasi hali ya kuwa anao uwezo wa kuyafanya yale maasi. Ni kulindwa mtume au imam na maasi na maovu makubwa na madogo, hali ya kuwa anao uwezo wa kuwafanya maasi yale. Hii ndio isma tunaoizungumza, kwamba mtume anajikinga, anajiepusha, anahifadhiwa, hafanyi maasi hali ya kuwa anao uwezo wa kufanya maasi yale, sio kama hana uwezo, kwa sababu akiwa hana uwezo huyu atakuwa ni mujbar, ni mtu ambaye amelazimishwa, ametezwa nguvu kufanya ibada. Lakini Mwenyezi Mungu amempa shahwa, amempa matamanio, anao uwezo wa kufanya lolote, lakini Kutokana na kujua, kutambua kwake athari ya yale maasi hayafanyi. Na hili si jambo kubwa, si mustahil, si jambo ambalo haliwezekani. Tukasema kwamba la, mashia na itikadi nyingine haiwezekani kwamba mtume lazima akosee, lazima. Hapana. Sisi hapa msikitini humu tukianza kuulizana, kuna baadhi ya watu kuna maasi hawajawahi kuyafanya hata siku moja. Kuna watu humu, Mwenyezi Mungu awalinde nyote, hawajawahi kulewa, kwamba huyo wamelindwa ni maasum min shurbil khamri. Sasa hii daraja inapanda. Kuna mtu hapa hajawahi kuiba, kwa hiyo ni maasumu minasarika, amelindwa na kuiba na mwenyewe amejiepusha kuiba. Kuna mtu hajawahi kuzini, kwa hiyo ni maasumu minazina, anaendelea. Kwa hiyo kila daraja ikiendelea, na wewe mwenyewe unazidi kujicontrol. Kwa hiyo hili linawezekana hata kwa watu wa kawaida. Hiyo ndio isma, sio kitu cha ajabu. Ukisikia neno kwamba ni maasumu ukaona ni kitu cha ajabu kimetoka dunia nyingine. Ni jambo ambalo tunalo. Kuna mwingine leo toka asubuhi mpaka saa hizi hajasema uongo, ni maasumu minal kidhbi alyawmu kamil, siku nzima. Kwa hiyo ukiendelea siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne husemi uongo, siku ya tano unapata malaka, uwezo wa kujilinda zaidi. Hii ni kwa watu wa kawaida tu, kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo sisi sote hapa kila mmoja ni maasum kwa upande wake. Tunaweza kusema tuna isma ndogo, kila mmoja hapa ni maasum kwa upande wake. Mwingine hasemi uongo lakini anasengenya, mwingine la hasengenyi lakini anasema uongo, mwingine hasengenyi hasemi uongo lakini ana tabia ya mkono mkono, mwingine la hasengenyi hasemi uongo hana tabia ya mkono mkono, lakini kidogo mabinti za watu hawampiti. Kwa hiyo amejiepusha na haya yote. Mwingine la hasemi uongo hasengenyi, mabinti ya watu hana habari nao, lakini si mwaminifu, akipoa amana haifiki salama, anapanda. Mwingine la ni mwaminifu, si mzinifu, si msengenyaji, hasemi uongo, lakini ana kijihusda. Sasa haya mambo kila mmoja kutokana na martaba yake. Yaani ukifika martaba sasa hivi Sheikh Muhammad Ali si haramu kuvaa bukta pensi akavaa na raba nzuri ya kupendeza akachomekea, lakini kwa martaba yake akivaa anahisi si jambo zuri, havai pensi. Mwingine la anavaa treki. Mimi ukiniona mmevaa treki pale utasha Sheikh leo vipi treki na singlet? Si haramu, lakini kutoka na martaba. Leo ukija ukimwona Sheikh Jalala pale ametoka na kanzu tu, hajavaa hii ya juu, Sheikh vipi leo umevaa kanzu tu? Kutokana na nafasi yake. Hii ndio isma. Kwa hiyo mitume kutokana na kazi yao waliopewa na majukumu yao wamepata ile hifadha na kujilinda zaidi, na Mungu amewapa nguvu juu ya hilo. Kwa hiyo tunapozungumza isma hatuzungumzi dubwana la miujiza kubwa haliwezekani, la. Tuchukulie kwa mwezi wa Ramadhani, tunakaa siku 30, mtu asemi uongo, hasengenyi, haibi, mzinifu anaacha zinaa, mnywaji hanywi, mwezi mzima na hamsa salawati. Kwa hiyo mwezi mzima mtu amekuwa ni maasum. Hii ndio isma. Kwa hiyo akiendelea mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka unapanda daraja malaka. Kwa hiyo kwa mitume wao ndio maana wakaambiwa hasanatu al-abrar sayiatul mukarrabin. Hasanatu, mema yetu sisi tunaoyafanya, swala tano tu, lakini swali swala asubuhi, kwa wale mukarribina kwa kwao ni kama maovu. Yani mtume sasa hivi kuacha ni mustahabu, yani swala ya mustahabu kwake yeye ni dhambi kutokana na daraja yake, lakini mimi na wewe ni kawaida. Kwa hiyo kutokana na nafasi yao zaidi wakawa hawafanyi kosa lolote, na Mungu akawawezesha juu ya hilo. Kwa hiyo hii ndio isma.
Kwamba mtume anao uwezo wa kufanya maasi, anayokabilia hiyo, lakini kutokana na athari ya dhambi. Mimi na wewe leo najua nikilewa sasa hivi hapa nitaanza kuzungumza peke yangu, mara umevua shati, mara na suruali umeivua, unajisaidia barabarani. Una ile athari ile unaitambua. Unatambua athari ya nini? Ya ulevi. Unatambua. Mtume amefikia dara, anajua athari ya kusengenya. Anajua nikisengenya mimi ni kama nimekula nyama ya ndugu yangu maiti. Athari ya kusengenya. Kwa hiyo hasengenyi. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Hii ni athari ya nini? Kusengenya. Kwa hiyo dhambi ya kusengenya si katika kabair, lakini haifanyi. Anajua athari yake. Vile vile anajua athari ya uongo, anajua athari ya dhambi nyingine. Kwa hiyo inafikia mahala hafanyi dhambi yoyote. Hii ndiyo isma. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mitume ni maasum, maana yake ni hii kwamba wanajiepusha na makosa ambayo wana uwezo wa kuyafanya. Kama vile mimi na wewe nina uwezo wa kutoka nikaiba viatu vya mtu pale ambaye yuko msikitini hapa, nikaondoka navyo, lakini sifanyi. Kwa nini? Najua athari yake. Hii ndio isma. Kwa hiyo hii katika moja ya itikadi muhimu ambazo zipo katika madrasa ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim ni itikadi hii kwamba mtume wa Mungu ni maasum. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hii itikadi hii ina athari. Tutakapokuja kuitakidi kinyume chake kwamba mtume anafanya makosa, anakosea, athari yake kwanza risala yote ambayo amekuja nayo itakuwa na mashaka. Risala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kuja kuileta, risala hii itakuwa na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu tutatambua vipi wakati anaifikisha hajasahau? Au tutajua vipi wakati anafikisha ameifikisha sawasawa hajakosea? Kwa hiyo ili ifike salama, kwanza huyu mtu mwenyewe lazima awe salama, lazima awe mtu ambaye amelindwa, amejihifadhi, hawezi kukosea wala kufanya makosa. Kwa hiyo la kwanza ni hili, athari ya kwanza, tablighi yote ambayo amekuja nayo itakuwa ina mashaka, imefika salama? Hii ya kwanza. Lakini ya pili ambayo ni mbaya zaidi, tukija tukijaribu kusema kwamba mtume anakosea, anafanya makosa, waliiyazi billah, hii itapelekea kwamba imma pale anapofanya jambo ikiwa ni kosa, sisi tusimfuate. Masahaba akifanya wanashaka wasimfuate, wasema hili ni kosa, pengine mtume ametoa hukumu fulani, mimi kwa mtazamo wangu na hukumu hii ya mtume hapa ni kosa, itabidi nifanye nini? Nisimfuate, kwa sababu si mmejua kama mmetambua ni kosa, itabidi nisimfuate. Nikiwa sijamfuata, maneno ya Mungu yanasemaje? Itakuwa nimeenda kinyume na maneno ya Mungu yanayoniamrisha kumfuata mtume katika kila dogo na kubwa. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa sharti in kuntum tuhibbun fattabi'uni, jawabu sharti. Kama mnampenda Mungu na nifuateni mimi. Kumfuata ni kufanya yale yote ambayo amefanya. Aya hii itakuwa tu hatuifanyii kazi, itabidi tuiache. Lakini la, kuna aya nyingine nzito ambayo inatulazimisha kufuata kila kitu. Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrih.
Haikuwa kwa mu'min mwanamme wala mu'min mwanamke pale Mungu na mtume wake. Walo sote tumesoma soma Kiarabu, Allahu wa rasuluhu, wa la atfi, hukumu ile ile ya kwa Mungu ile ile ndio ya kwa mtume. Kama unavyofuata yale yote ya Mungu na hayo ya Mungu amekuja nao huyu mtume, kwa hiyo na ya mtume anayoyasema yeye lazima uyafuate, huna khiari. Aya hii imeteremka wakati wa mtoto wa ami yake Zainab alipoamrishwa na mtume aolewe na Zaid ibn Harith. Mtume alimwambia huyu akuoe huyu bwana Zainab Hashimia Sayyida, huyu ni mfanyakazi tu wa ndani, ni mtumishi tu, mwanadamu. Zainab akisema niolewe na huyu bwana mtume, ambia ndio, huyu akuoe, lakini huyu ni mfanyakazi. La, mimi Hashimia Sayyida Sharifa, mimi ni familia hii takatifu. Kaambia la, hiyo ni amri. Wakati wa majadiliano inashuka aya hii, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar. Anamwambia maneno haya Mungu yanakuja. Ikawa hana khiari, ikabidi akaolewa Zainab, akaolewa na Zaid ibn al-Harith. Sasa tukisema kwamba sehemu fulani mtume amekosea usimfuate, maneno haya ya Mungu unayapeleka wapi? Kwa hiyo aya hizi na nyingi nyinginezo zinatupelekea natija kwamba mtume wa Mungu ni maasum, ili risala ambayo ameileta iwe salama, lazima na yeye awe salama, hafanyi makosa. Kinyume chake tukimtia makosa, risala itakuwa ni batil. Imma tusimfuate katika baadhi ya mambo, tusipomfuata tutaenda kinyume na maneno ya Mungu. Lakini vile vile ikiwa yeye anakosea, itabidi apatikane watu wa kumkumbusha pale anapokosea. Wapatikane watu wamwambie hapa mtume, Mwenyezi Mungu amwekee watu wa kumweka sawa, wa kumwelekeza, si mwanadamu kama wanavyosema. Ina maana apate watu, sisi sote, kila mmoja hapa, waziri nani, rais ana mawaziri, anawashauri, si katibu kiongozi, wote hao wanamwangalia yeye. Kwa hiyo na mtume tukimweka daraja hii ya mtu wa kawaida, ina maana apate watu wa kumshauri na wa kumweka sawa pale anapokwenda kombo, anapokosea. Sasa kwa akili tu haraka haraka itakuwa huyu mkosoaji atakuwa yeye ni bora zaidi kuliko huyu mtume, kwa sababu yeye ameadiriki makosa kuliko mtume mwenyewe. Kwa hiyo yani itikadi hii ambayo mtu anaisema tu kijuujuu, kuitakidi kwamba mtume ni mtu wa kawaida na anafanya makosa, ni kuiharibu risala yote ya Mtume Muhammad, bali ni kumharibu Mtume Muhammad mwenyewe, hujamsifu. Itikadi ya kwamba mtume ni mtu wa kawaida na anaweza kukosea, anaweza akafanya maovu, anaweza akafanya uchafu, anaweza akafanya mambo ya ovyo ovyo. Na tunaposema kukosea, hata zile tabia mbaya, akhlaki mbaya pia hafanyi. Na ndio maana maulama wetu wanapokwenda katika tafsiri kama abasa watawalla mathalan, pengine nawapitikia baadhi ya watu, Shekhe, mbona unasema hakosei, mbona tunasoma abasa watawalla, amekunja uso akapa mgongo. Angalia aya, abasa watawalla, amekunja uso nani? Hajatajwa Mtume Muhammad. Ingekuwa Mtume Jibril akaenda kwa Mtume siku zote anamwambia kwa khitaba, innaka la ala khuluqin adhim, innaka anta mundhiru walikulli qaumi, kwa khitab. Lakini hapa anaambiwa abasa. Ingekuwa anaambiwa mtume angekuwa abasta watawallaita an jaaka al'am. Pamoja na hayo, tafsiri yoyote kwa tafsiri, kuna maneno ya Mungu ametangulia Katika sura ya pili kuteremka baada ya in ikra, maneno ya pili kuteremka ni sura hii yenye maneno haya, surati wama wa innaka la ala khuluqin adhim. Hii ni katika sura ya pili kuteremka Makka, kwamba wewe uko juu ya tabia nzuri. Mtume Muhammad anamlinda mpaka katika tabia zake. Sasa jipime mimi nawe, kumkunjia kipofu uso ni katika tabia nzuri au tabia chafu? Kumkunjia kipofu uso, anakuja tena anataka kujua dini, halafu Mtume kwa vile anaongea na mabwanyenye wale wa mwaka wa Maka pale, matajiri na nini, amgeukie, amuache, amdhereu. Mimi na wewe tu ukimdhereu mtu kama mdogo wako unampiga kibao. Seuze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye anaambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhu wasfah wastaghfir la. Ungekuwa msusuavu wa moyo, unajeuri, una tabia mbaya, hawa angekukimbia. Sasa hizi aya za Qur'an, kwa hiyo imma aya zinagongana Qur'an na la hasha, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'an haina shaka, haigongani. Kwa hiyo wapo waliokunja uso, lakini si Mtume Muhammad, kwa sababu yeye amesifiwa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba ana tabia zilizo juu. Huyu ndiyo Mtume Muhammad ambaye masiku haya ya mwezi kama huu wa Rajab, mwezi 27, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sharaf na utukufu wa kumpaisha, wa kumpeleka katika safari takatifu ya Isra na Miraj. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Qala amirul mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Walaqad karana Allahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mudh an kana fatiman a'zamu malakin min malaikatihi yarfa'u lahu fi kulli yawmin 'alaman min akhlaqihi wa ya'muruni bil iktida'a bih. Amir al-Mu'minin wakati anamzungumza Mtume katika moja ya hutuba zake anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfunganishia, alimwekea malaika maalum. Walakad karana Allahu, alimuambatanishia malaika ambaye alikuwa akimfundisha tabia nzuri kila siku. Kila siku anampa tabia nzuri malaika. Sasa mtu ambaye anafundishwa na malaika kila siku tabia nzuri, sijui kama atakuwa na tabia wakati yuko mtume amkunjie mtu uso. Amemfungamanishia malaika ambaye akimfundisha tabia nzuri kila siku, kisha mwenyewe anasema, halafu ananambia yaamuruni bil iktidaa bi, ananiamrisha nimfuate katika zile tabia. Ali anasema yeye akisha kufundishwa ananambia na mimi Ali nifuate katika tabia hizi. Mwenyewe anasema wa kuntu attabi'uhu ittibaa alfasili athara ummi, nilikuwa nikimfuata kama vile mtoto wa ngamia anavyofuata nyayo za mama yake. Katika moja ya miujiza ya ngamia na wanawe wale ambao wamewaangalia, anapokanyaga mama ndipo anapokanyaga mtoto, hakanyagi sehemu nyingine mtoto wa ngamia isipokuwa sehemu anapokanyaga mama yake. Amir al-Mu'minin Anasema nilikuwa namfuata Mtume kama vile, kwa hiyo sikupata kufanya makosa kama yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala amiril mu'minin wa kaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Mahdi al-Muntazar ajjalallahu farajahu ash-sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa aqimis salah.